Assalamu alaikum, mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV na niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kuhusiana na story ya Dulla Makabila pamoja na aliyekuwa mke wake Zailisa. Nasema aliyekuwa mke wake kwa sababu ni kuachana kwao. Kumekuwa na taarifa tofauti tofauti kupitia peji tofauti za mitandao ya kijamii ambazo zimetoa address kuhusiana na kuachana kwao. Sasa nataka leo tupite katika baadhi ya peji, tutapita katika peji tatu. Tutapita katika peji ya Juma Lokole, tutapita katika peji ya Soudy Brown and then tutakuja kumaliza na peji ya Mange Kimambi. Ama tutapita kwenye peji ya Juma Lokole, tutakuja Mange Kimambi and then tutamaliza na Soudy Brown. Sio eh? Sasa ngoja tumtafute hapa Juma Lokole and then tupite kwenye nani yake tuone yeye ana kitu gani ambacho kimekuwa kikubwa zaidi kuhusiana na issue hii ya Dulla Makabila pamoja na Zailisa. Sio eh? Yes, twende pamoja bana. Nataka tupite kila engo hapa tuone nini ambacho kipo. Katika posti za Dulla Makabila, amini Juma Lokole, kuna posti niko naitafuta hapa. I think nitaipata. Kuna posti niko naitafuta hapa ambayo ametuaddress kuhusiana na mchongo mzima wa Dulla Makabila pamoja na mke wake. Sio eh? Tutawiana radhi kwa sababu ya sauti yangu ambayo inatoka ni kutokana na tatizo kidogo la mafua. Sinaelewa mazingira ya hapa na pale. Tuangalie last post zilikuwa ni zipi hapa? Posti za jana. Tafuta posti ya jana ambayo itakuwa kidogo ni ina maana kwetu, sio? Nitaipata hapa hii posti. Nitaipata hapa chini, nitaipata hapa chini. I think hii hapa. Yes. Hii posti ndio posti ambayo Juma Lokole aliiposti. Hii video haitaweza kuonekana hapa, ila ni kipande cha video ambacho alikuwa kikimuonesha kwamba Zailisa ameumia sehemu ya kidevu. Karibia na kidevu hapa kwamba alijeruhiwa na Dulla Makabila. Lakini pia katika picha hii ambayo iposti before katika caption yake anasema Zailisa kwamba nilifanya kwa sababu niliambiwa siwezi, niliongea kwa sababu niliambiwa nyamaza, niliondoka kwa sababu walijua nitabaki. I never allow anyone to distract my journey. Sio? I think hii post ilikuwa ni ya siku 6 ago, yeye alivyo screenshot hapa, amini Juma Lokole. Lakini pia katika post iliyofuata ilikuwa ni kipande tu cha video ambacho kilikuwa kinaonyesha harusi ya Juma, amini Dulla Makabila pamoja na Zailisa. Sasa katika caption hapa Juma Lokole amekuja kutuaddress mchongo huu akasema, haya njoni sasa niwape sababu sasambu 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 lenu. Anatumia maneno ya udaku kidogo Juma Lokole kwa hiyo tutaenda naye sawa kiasi, au sio? Sasa akaenda kusema sio kiki, ni kweli kachika. Mnakumbuka niliwaambia kuna ugomvi mkubwa ulitokea wiki 2 nyuma. Unaambiwa shoga Kidawa mjuaji anataka kumpanda kichwani mume wake. Anavyotaka ndivyo bwana afate. Dulla amempiga sana, alimjibu vibaya, siwezi kuandika hapa tena mbele za watu huko Tabata wanakoishi. Umeona eh? Kwa hiyo Dulla Makabila alimpiga huyu mwanamke kutokana na kauli zake ambazo alikuwa anazitoa, na Juma Lokole anasema inasemekana huyu mwanamke alikuwa anataka kumpanda kichwani Dulla Makabila, sio? Akaendelea kusema siku ya pili mke wa Dulla akaendelea kujiigiza vidonda. Dulla akajishusha ili yaishe, bado shoga Kidawa akawa anajibu shit. Dulla akamshirikisha dada yake Amina Vikoba ili wayamalize na mke wake, lakini binti akagoma kupatana na mumewe. Akaendelea kusema Dulla Makabila, shoga Kidawa akabeba vitu vyake akasepa kwao uko, bado akaendelea kumpa vichambo Dulla. Ndipo Dulla akaandika taraka 3 kwenye simu na akamtumia shoga yake Kidawa. Umeona eh? Kwa hiyo baada ya kuona hivyo Dulla bana Makabila alichokifanya ni kutafuta suluhu, kwa maana kumtumia dada yake ambaye Dulla amemuaddress kama Amina Vikoba ili kuhakikisha haya wanayamaliza, lakini mke kwa maana ya Zailisa hakutaka yote yatokee, au sio eh? Mwisho wa siku Dulla Makabila akapatwa hasira, akaamua kuandika taraka 3 katika simu akamtumia huyu dada yake Amina Vikoba. I think mambo ndo ambavyo yalivyokuwa. Sasa Dulla akaendelea kusema Ninavyozungumza na chui na paka. Ninavyozungumza ni chui na paka. Ndoa imedumu miezi 2 na siku 10. Ila je, Shoga Kidawa atarejea kwa Mingo? Lakini Mingo yupo zake na mahusiano na Luludiva, ila Mingo anapenda wasanii wa Lamata. Ha, bado love jua kali tu au dola. Umeona eh? Kwa hiyo hapa anazungumzia ex wake Zailisa ambaye ni Mingo, na unakumbuka kwamba waliachana kwa Mingo, pia waliachana kwa vipigo na vitu kama hivyo, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Sasa ndivyo ambavyo aliweza ku address kwa ufupi hapo. And then kwenye comments hapa alikuja Esma Platnumz akasema afadhali nimempata wa kurithi, tutafika hadi siku moja tuendelee. Tuendelee. Haya, mimi nishatoka kwenye ile rekodi ya miezi 3. Umeona yeye anazungumzia mahusiano yake ambayo sasa hivi yuko nayo, kwa maana ya yeye pamoja na meneja Mavokali. Akasema yeye ameshatoka katika hayo mahusiano ya miezi 3. Umeona miezi miwili, miezi 3, kwa sababu unavyojua sasa hivi wako katika mahusiano ya muda mrefu kidogo. Sasa tutoka kwenye hii page ya Juma Lokole ambaye yeye ametuaddress kuhusiana na mchongo huu. Twende katika page ya Mange Kimambi ambayo naye ameweza kutoa mtizamo wake kuhusiana na mambo tofauti tofauti ya Zailisa pamoja na Dulla Makabila. Yeye Mange Kimambi amekuja kutuaddress mchongo huu. Kama ambavyo namjua bana, Mange ni mtombea, na ukitaka umbea zaidi anakukaribisha kwenye app yake ambayo yeye anasema huko ndo kuna kila kitu, sio? Sasa si tufungue hii video hii. Katika hii video haito play sauti hapa kutokana na mazingira ya namna ambavyo nimeseti hii audio. Lakini mchongo mzima anazungumza juu ya kile ambacho kinatokea ama kimetokea kati ya Zailisa pamoja na Dulla Makabila, akisema kuna vitu vingi mpaka wabunge wamo ndani, yani mpaka kuachana, kuna usaliti ndani yake. Yani Zailisa alikuwa anamsaliti Dulla Makabila, kwa maana kuna wabunge, kuna nini, kwa maelezo ambayo alikuwa anayasema Mange Kimambi hapa. Hii video nitakuja nikuwekee mbele hapo, baada ya story hii nitakuwekea uitizame, umsikilize anasema nini. Lakini hapa Mange alikuja kwa address kwa maneno akasema, mpaka sasa wote mnajua ndoa ya Dulla Makabila na Zai Chali, msichokijua ni sababu yenyewe haswa. Sasa mje kwenye app, maana dada yenu nimemwaga gazeti lote kama ilivyo. Nyie njaa mbaya, oneni mtu mzima ninavyojitoa akili aise, adui yako muombee njaa tu. Akaweka emoji hapo akamaliza. Of course kama ambavyo unaona sio rahisi sana Mange kujirekodi video. Ni I think ni kama video ya pili hivi anafanya, ukiachana na video nyingine ambayo alifanya. Kwa hiyo ni kama ni umbea mkubwa hivi ambao yeye akiupata lazima afanye reaction kama hii. Kwa hiyo unaweza ukamtegemea katika matukio tofauti tofauti sana. Na kama utakumbuka pia aliweza kuposti hii kipande hiki, akaandika jamani, amkeni kimenuka. Ndoa ya Insta na maisha ya real life ni vitu viwili tofauti sana. Video iliyotufikia Mange Kimambi app usiku wa leo, hamwezi amini, ndo hawa watu wenye mahaba tele huku Instagram. Nimetoa machozi leo. Kama huna Mange Kimambi app ya jitundike. Alikuwa anazungumzia hilo, lakini utaona hapa anaandika balaa na nusu Makabila na Zai. Baada ya hapa bana, nataka nikupitishe kwenye peji ya Soudy Brown ambaye yeye pia ameweza kunyapia nyapia zile za ndani kujua nini ambacho kimetokea huko. Tunajaribu kupata vitu tofauti tofauti tuone tunapata kitu gani, au sio eh? Yes. Kwenye peji bana ya ndugu yangu Soudy Brown, yeye tuone Soudy Brown ametoa address kitu gani kuhusiana na mchongo wa Zailisa. Zailisa, I think hii picha, yes. Yes. Mona yeye hapa anasema kwamba ndoa ya Dulla Makabila na Zailisa yadaiwa tayari ishadondoka jumla kwa talaka. Ndoa hiyo ambayo imedumu kwa miezi miwili tangu mwanzo, ndoa ilidaiwa kukosa afya kwa wawili hao, kuelezwa kukwaruzana mara kadhaa, ikiwemo wiki iliyopita gogoro zito kuibuka. Na sasa imeelezwa ndoa hiyo imepasuka mazima kwa kile kinachoelezwa. Dulla alimshushia kipigo Zai kwa madai kuwa amekuwa na dharau hata mbele ya marafiki wa mume. Inaelezwa walitakiwa kusuluhishwa tena, lakini Zai amekataa, hataki tena kuendelea na ndoa hiyo. Hii ni ndoa ya pili kwa Dulla Makabila kuvunjika ndani ya muda mfupi. Hapa alikuwa akielezea hilo swala, lakini pia kuna post nyingine ambayo I think aliposti hapa. Ngoja tuitafute kidogo tuone aliandika kitu gani. Kati ya siku, I think siku ya jana.
Siku ya jana, something like that. Tuangalie hii kitu gani? No, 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 no. Tuangalie hapa, kuna kitu ambacho alikiposti hapa, ndiko ambacho nakitafuta. That's why na ku Oh yes, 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 yes. Soudy Brown, Soudy Brown. Yo, it is jamani. Tunataka alichokizungumza Sudi. Sudi, yes, tuone hii anasema, Dulla jamani, hata pilau bado halijachacha, ndoa kuishi na hii. Unaona hiyo ndo aliweza kuandika, lakini pia kuna nyingine ipi hapa aliweza kuzungumzia swala la Dulla Makabila. Kuna posti hapa niko naitafuta, najaribu kuona kama naweza nikaipata. Tukiipata itakuwa unyama sana. Yaani yes, itakuwa ni unyama, ni unyama kweli kweli, kwa sababu tutaenjoy kidogo. Tutasikia nini ambacho yeye Soudy Brown ameweza kutusanua kuhusiana na huo mchongo. Of course kama atakuwa hajaifuta basi itakuwepo hapa, ila nimesahau cover, ila nadhani atakuwa ameifuta kutokana na kile ambacho alikuwa akikizungumzia, kwa sababu sikioni kabisa hapa. Yaani sikioni kabisa ambacho nilikuwa nikikitafuta, sikioni. Kwa hiyo inawezekana akawa amekifuta hivi. Oh, yes, inawezekana akawa amekifuta na kuandika habari nyingine. Of course hiyo ndio taarifa ambayo ipo kati ya Dulla Makabila pamoja na Zailisa, na wawili hawa hawajazungumza chochote ukiachana na hizi peji tofauti tofauti ambazo tumeendelea kupata taarifa tofauti tofauti kuhusiana na yeye, na hawa pengine ni watu wake wa karibu sana. Unapomzungumzia Juma Lokole ni mtu wa karibu sana. Unapomzungumzia Soudy Brown ni watu wa karibu pia. Kwa hiyo pengine kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Sasa hebu ngoja tujaribu kupita katika page ya Dulla Makabila tuone yeye ametoa address issue gani kuhusiana na huu mchongo. Pengine ameweza kuzungumza lolote kuhusiana na familia yake, au sio? Posti ya mwisho ilikuwa ni hiki kipande cha video, na hiki amekitoa masaa 12 yaliyopita, akasema Zanzibar, let's catch up later, I'm coming with big energy, so save yours, the night is ours. Nafikiri ilikuwa ni namna alivyokuwa na address show yake ya huko Zanzibari. And then hiyo ndio ilikuwa post yake. Hajazungumza issue yote kuhusiana na mke wake, na hata kwenye Insta story hapa tutizame, na nafikiri hamna ambacho amekizungumza kuhusiana na hicho. Na yeye alikaposti tu Zanzibar, let's catch up, akaja I think ni post moja tu kwenye Insta story yake. Sasa nini mtizamo, niweke kwenye sehemu ya comment hapo. Mimi ni Voice of Siraji kuhusiana na mchongo huu wa Dulla Makabila pamoja na mke wake Zailisa. I'm sign out and enjoy your time.